Kuelekea kuanza kwa zoezi la uandikishaji na uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura hapa mkoani Mtwara Januari 28 mwaka huu 2025, wasimamizi wa uchaguzi na maafisa TEHAMA kutokea hapa mkoani Mtwara hii leo wamekula kiapo sambamba na kupatiwa mafunzo kuelekea uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika hapa nchini mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Mafunzo hayo wamepatiwa mratibu wa uandikishaji wa mkoa, maafisa waandikishaji, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi, maafisa ugavi pamoja na maafisa TEHAMA. Hii ni Faruku Online TV na nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuweza kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Faruku Ngonyani na hapa tukaanza kumsikiliza mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Mheshimiwa Jaji Jacob Mwambegele wakati anazungumza mbele ya washirika hao ambao pia wameweza kupata mafunzo haya kuelekea uchaguzi huu mkuu hapa nchini mwezi Oktoba mwaka huu 2025.
Mafunzo haya yanawajengea umahiri wa kuwafundisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata, kisha nao watatoa mafunzo hayo kwa waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandishi wasaidizi ambao ndio watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Aidha, maafisa TEHAMA watapatiwa mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiufundi ambao kwa Kimakonde wanaita troubleshooting, endapo zitajitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Nimejulishwa kuwa baadhi yenu mlibahatika kushiriki katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za tume ikiwemo uboreshaji wa daftari la kudumu na wapiga kura katika awamu zilizopita. Kwa kutumia uzoefu mlionao na mafunzo mtakayopatiwa, ninaamini mtafanya kazi yenu kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili. Pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika zoezi kama hili ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Vile vile, wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwenu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawaruhusiwi kuwaingilia watendaji wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao vituoni. Maelekezo zaidi kuhusu mawakala wa vyama vya siasa yatatolewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia.
Lakini pia ujumbe walipata nafasi ya kuzungumza kile ambacho wao wamekipata juu ya mafunzo haya na kiapo ambacho wameweza kupatiwa. Nini ambacho ndio kufanya kuelekea kwenye uchaguzi huo?
Naitwa Juma Rajab Ncharo, ni afisa mwandikishaji jimbo la Nanyumbu. Siku ya leo tarehe 17 na 18 tuko hapa mkoani Mtwara katika ukumbi wa BOT kwa ajili ya mafunzo ya maafisa waandikishaji, maafisa TEHAMA na maafisa waandikishaji wasaidizi na wekazi watunza fedha na pia na maafisa manunuzi, ikiwa na lengo kubwa la kutujengea uwezo kwenye usimamizi wa zoezi zima la uandikishaji ambalo maelekezo mbalimbali tumeyapokea kutoka kwa viongozi wetu, hususan mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Moja ni kuonyesha ushirikiano, lakini pili ni kujipanga vizuri katika usimamizi. Nasi pia kama maafisa waandikishaji ngazi za jimbo tumejipanga vizuri.
Kwa maana tayari tumeshaanza kujiandaa kufanya maandalizi kwa maeneo yetu. Swala la kwanza ni swala la hamasa, tumejipanga vizuri kwenye hamasa kwa wananchi wetu, lakini pia na usimamizi kwa maana ya kusimamia kufuata taratibu, kanuni kama tulivyoelekezwa na viongozi wetu.
Kwa majina mimi naitwa Zephyrin Angelin Mwenda, afisa mwandikishaji jimbo la Nanyamba. Kwa kifupi, sisi tumejiandaa vema kwa ajili ya zoezi hili la uboreshaji wa daftari la piga kura. Kwa hatua ya awali ni kwamba tayari hata yale majina husika kwa ajili ya BVR operators na waandishi yameshapatikana, na katika hatua ya pili kuonesha kwamba tumekwisha kujipanga, tumekwisha kupokea pia vifaa kutoka Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya kuendesha ile zoezi vizuri kadri inavyotakiwa.
Kwa jina naitwa Margaret Likonda, afisa mwandikishaji halmashauri ya wilaya Newala, jimbo la Newala vijijini. Tumejiandaa kulipokea zoezi hili na kulifanikisha kwa kiwango kikubwa, kwanza kwa kuhamasisha wananchi ili waweze kujitokeza na kushiriki katika hili zoezi kwa hizo siku 7 ambazo zitakuwa zimepangwa tangu tarehe 28 mpaka tarehe 3.
Vipi maandalizi ya awali huko katika kwenye vituo?
Maandalizi ya awali yameshaanza kwa kutambua vituo, kufanya usaili, kuchagua wale ambao watashiriki katika hilo zoezi katika hivyo vituo, na vile vile hamasa katika ngazi za kata imeshaanza.
Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuweza kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu hapo ulipo kwa hivi sasa. Mimi ni Faruk mwana wa Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.